Syria, atasababisha vita vikubwa sana. Kwa hivyo wanamuonya Urusi aondoe mambo yake Syria. Sasa hii vita vya BRICS na G7, sababu kubwa itakayosababisha ni vita iliyoko Ukraine. Ukraine kuna vita pale kati ya Ukraine ya Mashariki na Ukraine ya Magharibi. Sababu kubwa ambayo ya vita vile vilivyopo pale Ukraine ambavyo vitakuja kuwa vikubwa baada ya nchi za Kishia na Sunni kuchapana, tukabaki wote, uchumi wote umeisha. Myahudi huyo anamaliza dunia nzima, alafu ndiye aje atawale dunia, hakikisha hakuna mwenye nguvu duniani. Sasa ataingia katika nchi kubwa hizi, China, Urusi, nini, India, Japan, zote zitaingia kwenye vita. Kila mtu silaha zake atazitumia. Ndio maana unaona sasa hizi watu wanaongeza teknolojia za silaha tu. Jujuzi Iran imezindua kitu cha kuweza kusafiri kilomita 500 katika nchi kavu. Bomu hilo. Na linakuwa dedicated lende likatue sehemu fulani, na hawakosei, linaweza likasafiri kilomita 500. Sasa pale Ukraine pale kuna kaeneo fulani kanaitwa Crimea. Crimea iko Ukraine ya Mashariki. Mtume aliposema kuna fathu Constantinia, Mtume aliposema kuna fathu Constantinia, Istanbul inatakiwa ichukuliwe, ni kwa sababu Mtume alijua hii vita ya tatu ya dunia inayokuja, Waislamu kama hawana Istanbul hawawezi kushinda hii vita. Kwanza wakomboe Istanbul. Kwa nini Istanbul? Kwa sababu Urusi akishaichukua, of course ameshaichukua Crimea, Ukraine ya Mashariki saizi, Marekani atake astake, alifanya mistake siku nyingi baada ya kuvunja USSR, ilitakiwa Ukraine iingie kwenye NATO. Kalilaksi, watu wakafanya mambo, wanapanga na Mungu naye wa makaru wa makaru Allah wallahu khairul. Mashaitani wa Kiyahudi wanapanga na Mungu naye anapanga. Sasa Urusi ameshaichukua Crimea, kwa maana ataicontrol Black Sea. Akishaicontrol Black Sea anaenda kumfumua Uturuki na utawala wake wa Kizayuni. Hizi tawala za Uturuki zitaondolewa zote na utawala wa Abdulaziz Saudi, wote utaondoka tu kwenye vita hii. Ndio imeanza. Ndio tunawaambia Waislamu shughuli imeshaanza. Watara nasa sukara wa mahum bisukara, imeshaanza. Si mnawaona watu Ulaya huko jinsi ambavyo wanapokea watu. Wewe Ulaya, Middle East yote itahamia Ulaya sasa. Sijui watakaa wapi. Watu wanazidi kumiminika hivi. Hii ndio watara nasa sukara walakini adhabu Allahi, ndio adhabu za Mungu kwa sababu ya watu kusaliti dini. Maulama wakubwa kabisa wanashindwa kusema ukweli bwana, kwa sababu ya ili watawala wasikasirike. Ndugu zangu, Urusi amesha icontrol Black Sea. Hawezi kuingia Mediterranean Sea kwa sababu vita hii itapigwa, njia ya anga itashindikana, njia ya nchi kavu itashindikana. Iko kitu kinaitwa naval fleet, vita vya baharini ambavyo ndivyo vilivyopiganwa vita vya kwanza vya dunia, ndivyo vilivyompa ushindi. Vita vya baharini ndivyo vilivyompa ushindi Uingereza. Sasa Istanbul itakapokuwa imeshachukuliwa na Waislamu, ambao Mtume alisema hiki kipindi hiki Waislamu watashirikiana na Rumu. Rumu ndio Urusi. Vita vya mwisho Mtume anasema sisi Waislamu tutashirikiana na Rumu. Niliwaambia kwamba Rumu ni Orthodox Christianity katika DVD ya 4. Nitakuja kuzungumza habari za Fathu Konstantinia, namna Istanbul inatakiwa irudi kwa Waislamu. Hapo ndio tutajua Urusi kuwa na ushirikiano na Shia Ni sahihi kisuna ama sio sahihi? Na ndio tutajua kwamba je, Shia makafiri ama sio makafiri. Tunaweza tukawaita madhalimu, tunaweza tukawaita washirikina. Je, kuwaita Shia makafiri ni sahihi katika dini? Tutajua katika Fathu Konstantinia, tuseme inshallah. Lakini Urusi itakapokuwa imeshaichukua Naval Fleet yote, imeshachukua Black Sea, imeshaweza kuicontrol Mediterranean Sea, ujanja wa Marekani utakuwa haupo. Ndio maana Mtume akasema vita itakuwa kubwa sana, kati ya watu 199 watafanya watakufa. Kwa hivyo hii vita itapigwa, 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 sio kwa muda wa vita vya kwanza vilichukua miaka 4, vya pili miaka 6. Hivi vita unadhani vitachukua miaka mingapi? Sequence and series, kama umesoma sequence and series unajua ni kuanzia miaka 8 kwenda mbele. Hii dunia yote itakuwa inarindima damu tu. Baada ya hapo, kama ilivyokuwa vita ya kwanza vya dunia, Israel ndio itaibuka kidedea katika vita hii. Umran Baitul Maqdis kharabia. Kwa hivyo Dajjal ataingia katika kipindi cha siku moja kama wiki. Israel itatawala katika kipindi kifupi sana. Hiyo ndio New World Order. Na naomba nichukue tena fursa hii kuambia Waislamu, New World Order ndiyo ambayo Mtume alisema dabatul ardhi, mnyama atakayeibuka katika nini? Ardhi. Kwa leo niishie kusema dabatul ardhi ndio huu utawala mpya wa Kiyahudi ambayo dunia nzima itakuwa one system of government.